Baada ya hapo tukajifunze. Utakuja hapa mbele, utasimama hapa. Ndio hivyo tu. Ndio hivyo tu utapata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati na kama miguu inatetemeka sasa. Bwana asifiwe sana. Ndio namna ya leo. Usitake namna nyingine. Kwa hiyo mpendo wangu, kila ambacho umenukuu wewe unaweza kushika daftari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi tangu haya masomo ya msingi yameanza asubuhi nimejifunza mengi.
Mbali kidogo.
Kuna lile somo ambalo tulikuwa tunafundishwa tujifunze maneno ya kuongea na mtu, kwa sababu tuliambiwa kwamba kuna maneno unaweza ukaongea wewe kumbe ukamharibu mwenzio. Amen. Kwa hiyo mimi nilijifunza pale kwamba napaswa nijifunze namna ya kuongea na mtu, yaani nichunguze maneno ambayo nataka kuongea, yaani nichunguze maneno ambayo nataka kumwambia mtu kabla sijamwambia. Maana yamkini mimi labda nina hasira, labda mtu amenikera, alafu kuna kitu nataka kumwambia, siwezi jua kwamba kitamkwaza namna gani. Kwa hiyo mimi nilijifunza kwamba kabla sijaongea kitu napaswa kwanza nitafakari au nifanye tathmini. Je, ningeambiwa mimi Emi ningechukuliaje? Amina. Natumaini na wewe umejifunza kitu kama mimi. Lakini pia mchungaji leo asubuhi alipokuwa anafundisha juu ya uvumilivu, mimi nimejifunza kwamba napaswa kuwa mvumilivu, kwa sababu nisipokuwa mvumilivu nitamkosea Mungu. Amen. Na wewe nikwambie tu kwamba labda kuna wakati kuna mahali unapitia, labda kuna vitu unapitia, labda kuna vitu yani vimekuwa kwako vikija kwa mara nyingi mara nyingi vilikuwa vinakuumiza, hauoni mwisho. Ni kwamba vumilia tu, maana majibu yako. Amen. Mimi nimejifunza hayo.
Asante, mpe Yesu makofi. Kitabu cha Yeremia sura ya 44 mstari ule wa 22. Yeremia sura ya 44 mstari ule wa 22 nasema, hata Bwana asiweze kuvumilia tena kwa sababu ya uovu wa matendo yenu, kwa sababu ya machukizo mlioyafanya, kwa sababu hayo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, usikawie na mtu kama ilivyo leo. Lakini Ezekiel 22 anasema hivi, je, moyo wako waweza kuvumilia au mkono wako waweza kuwa hodari katika siku zile itakapokutenda mambo? Mimi Bwana, narudia tena mstari huu, rudia kwa sababu ya manufaa fulani. Ezekiel sura ile ya 22 mstari ule wa 14. Je, moyo wako waweza kuvumilia au mkono wako waweza kuwa hodari katika siku zile itakapokutenda mambo? Mimi Bwana nimenena neno hili, tena nitalitenda. Kwa hiyo anaimarisha kwamba anamtaka mtu ambaye ana moyo wa uvumilivu, ili wakati wa majilio, wakati wa kujiliwa kwako, upate kuwa na ustahimilivu. Luka akasema, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako, adui atakuhusuru, atakujengea boma lisisalie jiwe juu ya jiwe, maana majira huku ya juu. Unahitajika kuwa ni mtu ambaye ni mvumilivu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Somo la asubuhi nimejifunza somo la leo, uvumilivu.
Mtu mwingine upande huu?
Uvumilivu ni uelewa na ufahamu. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe mvumilivu, na ili uweze kuwa taa kwa wenzako, wapo watu nyuma yako wanaokuangalia kupitia uvumilivu wako katika jambo ambalo unalipitia. Amina. Kwa hiyo unapaswa kuwa mvumilivu kwa lile ambalo unalipitia. Unapaswa kuwa mvumilivu katika gumu, katika pito lako unalolipitia, unapaswa uwe na uvumilivu kwa sababu unapovumilia unapokea jambo. Amina. Amina.
Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari wa 3. Na hasa sitamani uniambie somo la leo. Nataka unipe nukuu zingine. Bwana nimekuna. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali ya yote walionayo Wayahudi, kwa sababu hiyo na kuomba unisikilize kwa uvumilivu. Narudia tena, Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari wa 3. Paulo alikuwa akijieleza kwamba wajua sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi, kwa sababu hiyo na kuomba unisikilize kwa uvumilivu. Kwenye kumsikia mtu tena asiyejua kujipangilia maneno, hitaji uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Asante, karibu.
Nimejifunza kwamba kuna maneno mengine unatakiwa uyaongee ambayo yanayomfanya mtu kusonga mbele katika maisha anayoishi. Kwa mfano kama maisha ya kiroho, kuna maneno ambayo unatakiwa umwambie mtu ili amjue Mungu wako ambao unayemtegemea. Nikajifunza vile vile niwe mvumilivu katika wokovu nilionao na kumshauri mtu kwamba kufanya hichi unachokifanya sio kizuri, ukifanya hichi unachokifanya utasonga mbele katika wokovu ulionao. Ni hayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumza habari ya kwamba uchunge maneno ambayo unayazungumza, kwa sababu unaweza ukazungumza neno na likampa mtu wakati ambao ni mgumu sana, na ikamfanya yeye kufika mahali kujisikia vibaya, na hata akajikuta yu katika hali ambayo sio nzuri. Na hasa hilo somo ni la muhimu sana, kwa sababu tumekuwa tukiumiza watu wapendwa wetu, tumekuwa tukiwafanyia vitu ambavyo havina maana wala havina msingi, kwa sababu ya yale ambaye yametukia, na kwa sababu yametukia tunajikuta pia tumekuwa na hali ambayo sio njema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapotokea mambo ambayo sio mema sana, tunaweza tukafika mahali tukamuumiza mtu na hata pia akajuta, na hata akafikia mahali ukawa katika hali ambayo si njema, na hata pia mahusiano yakaisha. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 9. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 9, Biblia inasema ya kwamba mwe ni watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Kwamba umeitiwa, yale majibu yako, si hapa ni pazuri sana. Unachomjibu mtu kama ni chema unavuna baraka, kama hayajambariki na sio ya baraka unavuna nini? Ngapi umevuna? Laana ngapi umevuna? Baraka ngapi umevuna? Unajua nikishaongea tu nachokiongea kimefanyaje? Kimetoka. Kumbe inakuwa reducted. Unapomuudhi na kumkwaza moyo, anasema hujaitiwa hayo. Ila unapoenenda neno ambalo linabariki, anasema ndio hayo mmeitiwa ili mfanyaje? Mrithi nini? Baraka. Ina maana kama si jambo la kubariki moyo, ina maana atatema ghadhabu ya kuleta laana, kulaani moyo. Hii inacheza twice. Kati ya mnenaji anaweza akafika mahali akavuna baraka. Samahani, nitoe mfano fulani mzuri ama swali kama swali. Unajisikiaje ukienda kwa mtu alafu akakupokea kwa ukarimu, alafu akazungumza maneno ambayo ni mazuri, alafu ukatoka umefurahi, unajisikiaje?
Na
Najisikia kurudi. Najisikia kurudi tena.
vizuri, si ndio? Lakini vipi kama alafu je, safari yako inakuwaje wakati umetoka na maneno ya baraka ukifurahi? Safari yako inakuwaje? Ni nzuri. Unafikaje nyumbani kwako, kwenye makazi yako unafikaje?
Vizuri.
Vizuri, si ndio? Je, hapo ulikotoka jana ukipakumbuka unajisikiaje?
Najisikia kurudi.
Unasikia kubariki, eh? Lakini vipi kama ulitoka lakini katika hali ambayo sio nzuri, safari yako ikoje? Mbaya. Je, ukikumbuka hayo makazi uliyotokea jana ukajibiwa mambo mabaya, unajisikiaje? Je, utakuwa umeacha baraka katika ule mji wa jana? Nini kitakachowajiri? Biblia inasema kwamba na watakapowakaribisheni ninyi na kuwakirimu ninyi, achilieni baraka katika mji huu baraka. Ila kama wakiwaletea shida, fanya kitu gani? Huwa hata kama hujakunguta mavumbi, automatically vumbi inatimuka. You know what I'm saying? Eh? Nachoongea na kielewa. Kwa hii inakuja automatically kwamba usimtege mtu aliyekukosea akaja nyumbani kwako alafu ukaanza kuongelea vibaya. I say umeacha ile nyumba balaa kabisa. Yaani yale makazi yale umeachia matatizo, maana yake umezungumza mabaya. Ng'ang'ana kule kuleta kujibu. Kuna neno moja nimesoma Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Amplified Bible anasema ya kwamba do not let yourself be overcome by evil, but overcome evil with good. Usimshinde, yani usitake angalau kujibu mambo ambayo sio sahihi, lakini ili umdefeat, ili umshinde shetani, fanya vitu good, fanya vitu vizuri. Kwa hiyo ushindi wa Mkristo ni pale ambapo mazingira ni mabaya, ni mabovu na ni ya ushindani, lakini akang'ang'ana kujibu vizuri, umemshinda shetani. Hello. Naelewa? Karibu Rebecca. Iko lango moja wazi, ni lango la
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijifunza Jumapili ile iliyopita kwamba Paulo anapowaambia Wakorintho kwamba neno lililo ovu lisitoke ndani ya vinywa vyenu. Ina maana lile neno lilikuwa limewaharibu Wakorintho, kwamba kanisa la leo ni Wakorintho. Unakuta mtu na mtu anamsema Mkristo mwenzie kwamba yale maneno kwa yule aliyenena vibaya inabaki nyuma yako. Alafu baadaye unasikia hakimu amekaa nyuma yako. Alafu yule hakimu anasema mwache kwa sababu ana watoto wa kike na wa kiume. Alafu lile neno linakuharibu baadaye kwa sababu ukai katika neno la Mungu, ili lile neno la Mungu likupe busara na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Yeshua akasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke ndani ya kinywa chako. Ina maana ina faida unapokaa, unapoliheshimu na kukaa ndani ya neno la Mungu. Ile neno la Mungu linakupa staha, unakuwa mzito fulani kwamba kutoongea kwa sababu una hofu ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu kanisa la Mungu.
Mungu akubariki sana, mpe Yesu makofi. Kitabu cha Luka sura ile 23 mstari wa 4. Luka sura ile 23 mstari wa 4, Biblia inasema Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu ambaye ni Kristo. Naye akanawa mikono akamruhusu Yesu aende. Pilato alipoona ya kwamba huyu mtu ni very innocent, akasema pamoja na kwamba ni mhukumu katika mkoa huu, lakini mnachomshtaki mtu huyu mimi sijaona. Kwa hiyo acha ninawe mikono kwamba sijaona hatia, alafu aende kwa hakimu mwingine, mkate rufaa. Neno lililo ovu Lisiwaponyoke katika vinywa vyenu, sababu likiwaponyoka tayari huko baraka hazipo tena, lakini laana ndiyo ambayo inamfuata. Kitabu cha Efeso, fungua na mimi Efeso, tunajifunza leo katika staili hii ambayo ni njema sana, sura ile ya 4 mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Kitabu cha Efeso sura ile ya 4 mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelekeza kwamba tunapokuwepo katika jamii hakuna ulazima wewe kuharibu kinywa chako kutamka neno lililo ovu, lililo baya, isipokuwa fikiri chanya, fikiri katika maono ya mbali. Usiwe ni mtu ambaye ana send message kwa kuongea baya. Kwako wewe Mkristo uliyempa Yesu maisha ikufai. Kejeli hazikufai, uswahili haukufai, kuweka startup nini? Startup kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, ili umfikishie mtu mmoja ujumbe wa machungu, manake amekuumiza. Unatafuta neno la kuzimu moja, unabandika kwenye profile ya WhatsApp yako ili limfikie. Kama umempa Yesu maisha, kama una nia iliyo njema, hupasi kuweka. Japo najua waovu hukimbia pasipo kufukuzwa, lakini ndani mwako hiyo umeweka for purpose ambayo ni chanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo hupaswi kununua kanga iliyoandikwa mtajiju alafu unaivaa mtajiju. Mtajiju mwenyewe. Maneno unatuma maneno kupitia kanga, kupitia status, kupitia kuzungumza. Unajua, hata niseme ya kwamba wewe huhitaji kushughulishwa na maisha ya mtu mwingine. Narudia tena. Unajua kuna saa makelele saa zingine, yaani maisha ya mtu mwingine yanakushughulisha na wewe ni mbovu kuliko. Huhitaji hivyo vitu. Nataka kufika mahali maisha yako uyasonge nayo mbele huku ukimlilia Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine ambayo kwako ni mabovu mengi, shughulika na hayo. Habari ya Juliet mwache sana. Ukipata nafasi mwambie Mungu, mkumbuke mjoli wako. Haya ambayo anamshughulisha najua ni kifungo, mkumbuke mjoli wako. Hapo umefanya investment, umefanya wekezo, umeweka account bank ya maombi. Kuna siku jambo lako la udhaifu litapanda, alafu utaonekana mbele za watu, utasikia kwa sababu umepanda mbegu njema, na utasikia Bwana kumbuke mjoli wako. Unakumbukwa na wewe, maana yake ulimkumbusha Mungu katika hali ya udhaifu uliouona kwa mtu. Unasema amen ya nguvu nisikie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima ufike mahali neno lililo jema ndio likutoke, haijalishi umechafukwa.
Ndio kuna sasa unaweza ukamwona mchungaji kama ni yuko tu ni zezeta fulani, hajielewi. Mtu anafanya mambo anayofanya tu, alafu anamwangalia tu. Anafanya anachokifanya, anamwangalia tu kama vile hamuoni. Unafika unakunywa bia, vuta sigara kwa siri, anakaa anajua, anakuangalia, anakuona tu, alafu hana beef. Anajua kwa nini? Mimi sikuitwa kushughulika na maisha ya kwako, nimeitwa kufundisha kweli, ili kweli kufanyaje? Kama haijakufika utakuwa mfungwa kwa kitu unachokifanya, lakini kuna siku ya Mungu utakuwa tuna hali ya uhuru. Mungu apewe sifa. Si kwamba pastor hayasikii, si kwamba ana moyo, lakini hashughulishwi na hayo manyonge na hayo yasiyofaa kabisa, lakini anakuwa kama vile aoni. Na utaona tu anakupenda, jambo Josefu, endelea Josefu, matao namna gani, vipi, salama ameku ipo, na anakujua wazi, anajua moyo wako na matendo yako na ubaya wako. Mwambie salama, maisha yanaenda. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu ni mtu zezeta, ni mtu haelewi kitu, anajua wazi, anajua ukweli ni upi. Lakini pastor hajaitwa kufa kwa sababu ya mtu. Uovu wako hauwi kwa pastor. Kazi ya pastor ni kukuombea. Lakini naye pia ni kuonya usijifanye mjanja sana. Mjanja fulani. Anakuangalia tu, lakini yako ni maombi. Mungu anipe uvumilivu wa kuvumilia zaidi. Mungu anipe upendo wa kupenda zaidi. Lakini pia Mungu anipe lijamu nisitamke neno lililo gumu kwako. Bali nikitamka inakupata on the spot. Bwana Yesu msaada kwetu. Kwa hiyo nataka ujifunze kwamba neno jema litoke katika kinywa chako ili ikusazie baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ikusazie baraka. Sijamuona Peter. Peter kama Peter leo hayupo. Baada ya mtu tungepiga pia atasema naye Peter kitu. Njoo Anita tuambie. Baada ya Anita atatuambia Peter ni nukuu ipi ambaye amejifunza, isipokuwa sitaki kutamka ya leo. Nataka nijue ni nukuu gani ambayo umeipata.
Mimi kitu nilichojifunza ni kwamba kabla ya kuzungumza jambo lolote, unatakiwa kwanza ulichuje lile neno ambalo unakwenda kuzungumza na mtu. Mfano labda mtu amekukosea. Mtu anapokukosea, kabla ya kushauti ya kuongea vibaya, lazima kwanza uchunguze kwamba je, hili jambo nitakalokwenda kumwambia litampa faraja? Amina. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ulichunguze lile neno ndipo uweze kuzungumza naye. Na pia ukiona kwamba imeshindikana, basi mwachie Mungu mwenyewe ili aweze kushughulika naye. Amen.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Petro sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 linasema ya kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Narudia tena kwa manufaa, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Pointi hapa, na kuona atakayependa maisha, mtu mwenye kupenda kuishi vizuri na mtu mwenye kutaka kuona mambo mema, ili aone mema, auzuie ulimi wake. Haleluya! Auzuie ulimi wake usinene nini, lakini pia na kinywa chake ama midomo yake isinene hila. Je, huwa unaongea kwa hila? Kuna saa na message send na hila fulani.
Kule mtaani. Najua watu wakiwa kanisani bana ni watakatifu sana kabisa. Yaani mtu akiwa kanisani hapo, my God, huwezi kupata kosa. Maana anakanyaga taratibu. Hata ungemtusi humu ndani atakuwa atakuwekea kiporo, ngoja mtaani baadaye anakaa. Na mama, usiniletee balaa mbele ya watu, nyamaza. Yaani humu kumpata mtu ni ngumu sana. Humu unless we rohoni sana. Njoo kule kazini. Hata saa ingine kutoa tusi sia. Na hasa yale matusi ya moyoni moyoni. Yako yale matusi ya nini?
Moyoni.
Ya, mtu anamwambia mbwa kasoro mke, lakini hajakutamkia. Ameongea yake tu, maisha yakaenda. Lazima tutakatifuzwe na damu ya mwana kondoo katika si tu kanisani, hata kule mtaani. Mungu asifiwe sana. Hata kule mtaani. Karibu Peter, maana muda wetu karibu nataka kuishia, tupate kujifunza nini mtumishi wa Mungu katika nukuu za.
Amina kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na namshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ambayo baba yetu amekuwa akitufundisha. Maneno ya msingi ni mengi sana, lakini machache katika hayo, nakumbuka siku ya Jumapili pastor alitufundisha tusishinde na ubaya, tushinde ubaya kwa wema.
Amen.
Yaani kwamba inawezekana labda katika sehemu unakoishi kuna ubaya fulani ambao unatendewa, lakini wewe katika kumtumikia Mungu na katika kuifikisha ile hatima ya Mungu lazima ujitahidi kushinda ubaya kwa wema. Yaani unatenda matendo mema ili hata wale wanaokutendea mabaya basi wamjue Mungu ambaye yuko ndani yako na wenyewe waweze kubadilika na kujifunza kwamba huyu mtu kweli ana kiwango cha imani na anamtumikia Mungu gani.
Amen. Bariki sana mtumishi wa Mungu. Bariki sana. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kitabu cha James sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo sura ile ya kwanza 26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini ya mtu huyo haifai. Kama mtu ana imani, ndio maana ya dini, lakini ni mtu anayeongea ongea ovyo, ni mtu wa mizaha mizaha, ni mtu wa malipiza kisasi. Na wako watu ambao kwa asili wana roho ya kisasi, atakulipa tu. Zungumfanyia, subiri, atakulipa tu. Sasa inapotokea bado kwenye asili hiyo, mwisho wa siku unaharibu maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kisasi si juu yetu, kisasi cha nani? Cha Bwana, atailipa itakapoteleza miguu ya watesi wako. Kwa ndugu zangu, niseme ya kwamba tunapaswa kuwa wakweli, na ni mambo madogo. Najua Wakristo wanakimbilia leo habari ya mlevi, habari ya kupigana, habari ya wizi, habari ya uzinzi, lakini kuna vitu ambavyo vya msingi wameviacha. Uongo, kudanganya, kuzungumza vitu vibaya. Mtu anakuwa mwongo mpaka mtu anafanya kitu kwa sababu yeye ni mshamba wa kile kitu, anapata ile hali fulani mbaya moyo mpaka anaharibu. Ni vizuri zaidi sasa Wakristo turudi katika ile hali ya hatamu ya Mungu, akisema kwamba mtu akitaka kuona maisha mema, akitaka kuona siku zilizo njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Ndugu zangu, ulimi Ni kiungo kidogo, Biblia inasema, lakini madhara yake kwenye kitabu cha Yakobo 3:3 nasema hivi tano, kwa sababu vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana kwa njiti moja ya kiberiti tu. Na ulimi nao, sasa hebu kuoza kitu kimoja. Kuna watu ambao wanatamkia, lakini kuna watu ambao wanatamkiana. Kwa mfano, ukikaa ukapita mambo magumu ukasema na kanisa hili sisali tena, alafu ghafla kwa namna moja ama nyingine ukawa unasali tu. Hivi unajua haupo eh? Watu wa Mungu, hivi unajua haupo eh? Yaani wewe ni kama zezeta hapa, yaani ni kama vile tumeweka sanamu hapa. Ipo. Kwa nini? Ulipotamka ikawa sheria, kuzimu naye ikasikia, wakaweka portion kanisani. Mimi sisali hapa, lakini kuna jinsi ambavyo kuna vitu ambavyo tunakuvuta tu usali uwepo kanisani, lakini wewe ni boshe, ni boya. Nikisema boya si katika ile hali ya lugha ya mtaani. Kuna boya la chooni, unajua? Kuna boya la sinki. Ile maji ikishaga inafanyaje? Inashuka kule chini, si ndio? Maji yakipanda naelea wapi? Naelea hapo juu. Kwa sababu yani mchungaji anasema, yani sitasali tena hapo, sitaki tena. Kwa sababu yani huyo mchungaji simpendi na hata kuwa mchungaji wangu, hata kama huko hapa mimi sio mchungaji wako. Ndiko ilivyo. Kwa nini? Tayari binafsi umejiondoa. Amen. Yaani mwenyewe binafsi umejitamkia ufanyaje? Umejiondoa. Ndio maana hata ukikaa hapa wewe unaonaga makosa. Yale mema kwako hayakujengi, maana yake haukuja kwa sababu ya mema, hautajengwa. Lakini ikitokea jambo lilo baya, moyo unashika kirahisi sana. Alafu unainua ndio unakuwa bendera kwako. Unajua kwa sababu gani? Uniwezeshe na unipe nguvu. Bwana nisaidie. Lile ambalo ni la kwangu leo Bwana, na kusi usiniache, unitendee mema. Nguvu za uaminifu wako zikatende kazi katika maisha yangu. Nitenge na kila uovu wa ndimi zangu, wa matendo yangu. Bwana, unisaidie na rehema zako zikatende kazi katika maisha yangu. Yamezungumzwa haya nikiyasikia masikioni mwangu na moyo wangu umepata haya, na kuomba sasa unigeuze, nipe moyo wa damu na nyama uliopondeka, ili kuyaacha yaliyo mabaya na kuyaendea yaliyo mema. Asante Mungu kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu zako, unitendee mema. Na wiki hii nzima naachilia wakfu kuwa ni wiki ya baraka, wiki ya mafanikio, wiki ya kuinuliwa kwangu. Tangu sasa kamwe sitajuta kwa sababu ya wiki hii. Nitafurahi, nitacheka, nitafanikiwa. Na ibariki Jumatatu yangu, hata Jumanne na Jumatano. Alhamisi yangu itakuwa ya baraka tele, lakini pia Ijumaa itakuwa ya kufanikiwa, lakini pia Jumamosi itakuwa ni siku ya kuinuliwa, na hata pia Jumapili siku ya makamilifu yangu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu unakwenda kunijaza nguvu ya Roho wako Mtakatifu ili niweze kusonga mbele kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Shukuru Mungu wakati huu. Baba, nasema asante kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako, kwa baraka zako, kwa ukombozi wako juu ya kanisa lako. Mungu, litendee matendo makuu ya ajabu kanisa lako. Fadhili zako na ukuu wako mtakatifu ukapate kwenda kutenda kazi. E Bwana wa majeshi na Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye haki, nami naruhusu sasa Mungu upendo wako mkamilifu ukapate kwenda kudhihirika, e Mungu, ukitenda matendo makuu ya ajabu. Kanisa lako na likabidhi katika viganja vya mikono yako, ukaonekana ukifanya matendo makuu ya ajabu, ili Mungu uliinue na kulipaka mafuta kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba Nakushukuru pia na kuamini.